Naam, mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena kwenye channel yetu hii ya YouTube, na kwa siku ya leo tutakwenda kuongelea suala la kukoma kwa hedhi au tunasema ni menopause kwa lugha ya Kiingereza, kwa wanawake ambao wanakuwa wamefikisha umri fulani wa kuanzia miaka 45 kuendelea, na wakati mwingine hii hali imekuwa ikiwatokea wale ambao wana umri wa hadi miaka 30 hapa, kutokana na sababu kadha wa kadha ambazo tutakwenda kuzizungumza kwenye makala hii. Ndugu mtazamaji, nikukumbushe tafadhali sana uweze kusubscribe kwenye channel yetu hii ya PDK Generation kwa kubonyeza sehemu iliyoandikwa subscribe chini hapo, lakini pia nikusihi ubonyeze alama ya kengele ili uende kuwa mtu wa kwanza kupata makala hizi za afya pindi ambapo tunaziweka kwenye channel hii ya PDK Generation. Vile vile uwapo na maswali, uwapo na comment, unataka kutushauri kitu fulani, usisite kutuandikia kwenye sehemu ya comment hapo chini. Na kama umependa makala zetu, unaweza ukalike, lakini muhimu zaidi, unaweza kushare na wenzako kwenye magrupu mbalimbali ili nao waweze kuipata elimu hii ambayo tunaiweka kwenye channel yetu ya PDK Generation. Naam, kwenye utangulizi tunasema menopause ama kukoma hedhi ama ile hali ya wanawake kufikia umri fulani ambapo anakuwa haoni tena hedhi kama alivyokuwa anaona mwanzo, ni pale ambapo mwanamke anakoma kuona hedhi zake kwa zaidi ya miezi 12 kwa maana ya mwaka mmoja. Na hii hutokea mara nyingi kwa wanawake wenye umri wa kuanzia miaka 45 mpaka 50, lakini pia huweza kutokea mapema zaidi ya hapo, na wakati mwingine kwa wanawake wenye miaka chini ya 40, kwa maana ya hadi kwenye 38, 35 huku kuna baadhi ya wanawake ambapo wanaanza kuipata hii hali. Na tunasema hii hali basi huwa inasababishwa na nini? Hii ya kutokea mapema inasababishwa na kitu gani? Kwa hiyo hali hii ya menopause kutokea mapema zaidi kwa maana ya kwenye miaka hii ya 30, 35 hapo, kwa kiasi fulani husababishwa na mabadiliko ya mifumo ya maisha, kwa maana ya masuala kama matumizi ya kemikali mbalimbali zinazoathiri mifumo ya homoni za mwanamke. Na kwa nini tunasema mabadiliko ya mifumo ya maisha ama lifestyle changes ambazo zinatokea kwa maana ya wakati huu ambapo tunatumia sana vyakula vyenye kemikali tofauti tofauti hasa vya viwandani, kupata vile vyakula organic kwa miaka hii ya karibuni imekuwa ngumu kidogo, hasa maeneo ya mijini na hata vijijini zinaweza zikawepo, lakini namna ya kutumia kidogo imekuwa ni changamoto. Kuna issue ya mazoezi kwa wafanyakazi wengi, kwa mfano unakuta muda mwingi vile vitu ambavyo ni physical yeye hafanyi, anaingia kwenye gari anakuwa amekaa, akirudi nyumbani analala. Kwa hiyo muda mwingi mwili haupo active kivile, pamoja na matumizi holela ya baadhi ya dawa kwa mfano, kwa mfano hizi tunazosema katika makala zetu zilizopita, kuna wakati tulizungumzia habari ya P2. Sasa ukitumia bila kufuata utaratibu, moja ya madhara yake inaweza ikawa ni hili, unaweza ukajikuta unaingia menopause mapema. Kwa nini tunahusisha hormone? Tunahusisha hormone kwenye hili swala la menopause kwa sababu kinachotokea kwenye menopause ni kwamba homoni ambazo zilikuwa zinazalishwa kwa kiasi cha kawaida kwenye mwili wa mwanamke wakati anapoanza kuvunja ungo, ikifikia hichi kipindi uzalishaji wa hizi homoni unashuka na inafika mahali unakoma kabisa. Kwa hivyo homoni sana sana ile estrogen, uzalishwaji wake mwanamke anavyoanza kuingia kwenye menopause huwa ni mdogo sana, unashuka, na ndio maana anaona mabadiliko mbalimbali kwenye mwili wake. Kwa hivyo kama kuna vitu ambavyo vinaweza vikaathiri hizi homoni ambazo mwanamke amekuwa akitumia na hususan kwa muda mrefu, huweza kupelekea yeye kufika menopause mapema kuliko kawaida. Sasa tuende kwenye Sehemu nyingine ambayo ni hatua za kuingia menopause. Hii haitokei ghafla, sio issue ya tunasema it's not an overnight process, sio kwamba unalala leo kesho unaamka huko menopause. Hapana. Inachukua muda na sio muda mfupi, inachukua miaka mara nyingi kwa watu walio wengi, na inaanza kidogo kidogo. Kwa hivyo kuna hatua kama tatu muhimu, japo wengine wanaziweka hatua kama nne, lakini kwa sisi tumeziweka kwenye makundi manne matatu hizi hatua, kwa maana ya kuna perimenopause, alafu kuna menopause, lakini pia kuna postmenopause. Sasa wengine wanaweza kaweka na premenopause, alafu inakuja perimenopause and then menopause yenyewe pamoja na postmenopause. Kwa hiyo hizi ni hatua ambazo mwanamke anapitia wakati anavyokuwa anaingia kwenye menopause, ambayo ni ile kukoma kuzalisha au kukoma kuona hedhi kutokana na mabadiliko ambayo yanatokea kwenye mwili wa mwanamke. Sasa tutakwenda kuongelea hizi hatua moja baada ya nyingine, na mwanamke anakuwa anaona kitu gani kila anapokuwa kwenye hatua hii. Ni muhimu ili inavyoanza kutokea mwanamke usipate mashaka, au kama ni mwanamume unasikiliza, mwanamke ambaye ana umri fulani ambao nimeutaja hapo, akianza kukuelezea hizi habari asihisi kwamba ni kitu kingine, aangalie pia uwezekano kwamba anaingia kwenye menopause. Lakini njia rahisi ya kuconfirm ama kuthibitisha kwamba ni kitu gani hichi kinachotokea kwenye mwili wake ni kwenda kwenye vituo vya afya ama hospitali ili yafanyiwe vipimo, kwa sababu pia hizi dalili kama tutakavyoona mbeleni huko, kuna baadhi ya dalili ambazo zinafanana na dalili za magonjwa mengine. Kwa hiyo ni vizuri kwanza kwenda hospitalini ili kujua ni nini kinatokea kwenye mwili wa huyu mwanamke. Hatua ya kwanza ya hii menopause ama stage ya kwanza ni perimenopause. Japo wengine wanasema ni stage ya pili, lakini dalili nitakwenda kuzieleza kwa namna fulani, kwa sababu kuna wengine hii wanaita kwa jina la kizungu wanaanza na premenopause, perimenopause, menopause alafu postmenopause. Kwa katika hii perimenopause ambayo ni transition, tunasema ni kipindi fulani cha mpito ambacho ndo mwanamke sasa anaanza kuona yale mabadiliko ya kuingia kwenye kukoma kuziona hedhi zake. Na hiki kipindi huchukua kwa muda kidogo. Kwa hiyo tunasema ni kipindi kinachotangulia ile menopause yenyewe. Na uzalishwaji wa homoni za kike hasa estrogen huanza kushuka. Sio kuisha kabisa, lakini ni kuanza kupungua kile kiasi cha homoni especially ya estrogen kinachozalishwa kwenye mwili wa mwanamke, basi huanza kushuka. Tunasema kwa wastani kipindi hiki cha perimenopause au kwa jina lingine wanaita menopause transition huchukua muda wa miaka 3 mpaka 4, japo kuna wengine inaweza kuwa miaka 2, yani inategemea kwa kweli, lakini kwa walio wengi huweza kuchukua miaka 3 mpaka 4 hichi kipindi. Na katika kipindi hichi tunasema mzunguko au menstrual period huanza kuvurugika. Na kuvurugika tunamaanisha nini? Kama mzunguko wako ulikuwa ni wa siku 28 kawaida, unaanza kuona inaenda siku 35, mara inakwenda siku 40, wakati mwingine inakwenda miezi miwili, wakati mwingine inakuja inakuwa labda siku 25, japo ni mara chache, mara nyingi huwa ule mzunguko unakuwa mrefu zaidi. Kwa hivyo ile menstrual cycle ya mwanamke inakuwa imevurugika. Halafu tunasema baadhi ya dalili za hii menopause huanza kujitokeza sasa. Kumbuke hii ni perimenopause, lakini humu dalili zile za menopause yenyewe, kwa sababu hii ndio inaitangulia menopause yenyewe, huanza kujitokeza. Na moja ya hizo dalili ukiachana hii niliyoisema ya mzunguko kuvurugika, hiyo ndio kubwa ya kwanza ambayo itaonekana. Lakini nyingine ni kupata vitu ambavyo hizi tunasema ni hot flashes. Hot flashes ni kama Tuseme kwa mfano watu ambao wana light skin hivi ama weupe ndio rahisi kuinotice, ni kama inaambatana na mwili kupata joto fulani, lakini pia wakati mwingine mpaka ngozi inabadilika, yaani unaona ngozi inakuwa nyekundu kuliko kawaida. Hizo ndio hot flashes. Lakini pia mwanamke anakuwa mkavu ukeni, mwanamke anakuwa mkavu ukeni, lakini vile vile anakosa hamu ya kufanya mapenzi. Na vile vile huyu mwanamke anayekuwa kwenye hii stage ya perimenopause anakuwa na msongo wa mawazo, anakuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo automatically atakuwa na temperament, namna ya kufanya maamuzi. Wakati mwingine anaweza kawa anaongea na watu kwa namna kama amekasirika hivi, lakini hawezi jua ni kwa sababu ya haya mabadiliko ambayo yanatokea kwenye mwili wake, ambapo anakaribia kuingia kwenye menopause. Maana ndo ameanza sasa hayo mabadiliko kidogo kidogo. Dalili nyingine za hii perimenopause tunasema ni anapata maumivu kwenye matiti ama tunasema some tenderness kwa lugha ya Kiingereza. Alafu pia anapata uchovu usio wa kawaida, yani kwa maana ya unaweza kukuta shughuli zake ni zile zile anazofanya, lakini anaanza kuona mbona anafanya vile vile, lakini kama ni leo na uchovu ambao hauelezeki. Kwa hivyo hiyo nayo ni dalili nyingine ya kuwa kwenye hichi kipindi cha perimenopause. Lakini kuvurugika kwa mzunguko kama tulivyotaja mwanzoni, ambayo ndio ya kwanza kule, ndio kitu ambacho kinaweza kikakuonyesha kirahisi kwamba sasa umeingia kwenye unakaribia kuingia kwenye menopause, kwa maana ya huko kwenye kipindi cha awali. Na reason tumeisema, sababu ya hii issue tumesema ni kwa sababu tu ya ule uzalishwaji wa homoni ambazo zilikuwa zinasababisha uone mzunguko wako unakuwa kwa siku hizo 28 au 32 au wengine 21 ambao ni chache, umeanza kushuka, especially uzalishwaji wa homoni ya estrogen umeshuka. Kwa hiyo na ule mzunguko unakuwa umevurugika. Lakini dalili nyingine ni kutokwa na mkojo unapopiga chafya au kukohoa. Kwa hiyo wakati mwingine mwanamke anapokuwa anapiga chafya ama kukohoa akiwa kwenye stage hii ya perimenopause, anaweza akawa anapata haja ndogo kwa mbali kwa kidogo, yani wakati anapopiga chafya, yani ni kwamba anashindwa kudhibiti ule mkojo ama haja ndogo. Lakini vile vile anakuwa anakojoa mara kwa mara, ile frequency ya kwenda washroom ama kwenye water closet kwa ajili ya haja ndogo huwa inaongezeka, yani kwa hivyo anakuwa anakojoa mara kwa mara. Na nyingine ni kukosa usingizi, na hii mara nyingi huwa inaambatana na zile red flashes ambazo tumesema, lakini pia inahusiana moja kwa moja na suala la kuwa na msongo wa mawazo ama depression na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hivyo pia vinasababisha mwanamke anakuwa anakosa usingizi kipindi hichi. Na kuna baadhi ya dalili zingine ambazo zinahusiana hapa, lakini sijazitaja. Kwa mfano mwanamke anaweza kawa ameanza sasa kupata kutokwa na jasho pia usiku na vitu vya namna hiyo. Kwa hivyo ni baadhi ya dalili ambazo zinaweza zikakuonyesha kwamba mwanamke huyu sasa anaingia kwenye menopause, kwa maana ya yuko hatua za awali za menopause ambayo ni tunaita ni peri menopause. Hatua ya pili sasa ni ile menopause yenyewe. Kama tulivyosema, kinachotokea kwenye perimenopause kwa mzunguko wa mwanamke ni kwamba anaweza kaanza kuona siku zake, mzunguko ule unakuwa mkubwa zaidi, ama anazimiss siku zake. Kama alitegemea kuona ile siku ya 28, anakuja kuona siku ya 40 huko, siku ya 50, alafu anakaa tena labda siku zingine 40, wakati mwingine anakaa miezi hata mitatu mingapi hajaona siku zake, miezi mitatu, wakati mwingine miezi mpaka 6 hajaona siku zake. Na ukumbuke Stage ile ya kule tumesema inaweza ikachukua miaka mpaka 4, 3 mpaka 4, hiyo stage ya perimenopause. Sasa kadiri miaka inavyozidi kwenda, itafika kipindi atakaa miezi 12 hajaona siku zake. Umeona eh? Na akiweza kukaa muda mrefu kiasi hicho bila kuona period, ndio tunasema sasa huyu anaingia kwenye menopause yenyewe. Kwa pale ambapo sasa mwili umeacha kuzalisha homoni za kike zile zinazomfanya mwanamke aone siku zake, hasa hiyo estrogen, na mwanamke anakuwa hajaona siku zake kwa zaidi ya miezi 12, achana ile ya kwenye perimenopause sasa ambayo ina wakati mwingine inakuwa ni mwezi, wakati mwingine miezi miwili mitatu inakuja, lakini itafika kipindi ikikaa miezi kama 12 na hajaona siku zake, manake huyu tayari sasa yuko na hii hatua ya menopause yenyewe. Na dalili za menopause ni kama vile ni zile zile za hot flashes kama tulivyosema, vile vile kuna kutokwa na jasho usiku, unakuwa na msongo wa mawazo, lakini vile vile unaweza kuwa unapata maumivu wakati wa kujamiana. Na hii niseme, hii kupata maumivu wakati wa kujamiana huwa inasababishwa na ule ukavu kwenye uke. Mara nyingi wanawake akiwa mkavu wakati fulani anaweza kawa anapata maumivu pamoja na kuchubuka wakati wa kujamiana, na hii hali inampelekea actually kukosa interest kabisa ya kufanya mapenzi ama kujamiana kwa sababu ya hizo dalili. Kwa hiyo ni vyema kuelewa hii kitu kwa jamii nzima kwa ujumla, kwa maana ya wanawake na wanaume wote, especially kwa wanandoa. Kama ni mwanaume, ukihisi mke wako amefikia hii stage, ni muhimu sana kufahamu ili kujua ni nini cha kufanya ili usije ukawa unamuumiza mwenzako ambaye tayari kwa kipindi hichi anakuwa anapitia kipindi fulani ambacho ni kigeni kwake kwanza. Kwa hiyo anapata msongo wa mawazo na vitu kama hivyo, lakini pia anakuwa mkavu, kwa hiyo kwenye kujamiana yeye anakuwa hafurahii tena lile tendo kiasi hicho. Kwa hivyo ni muhimu jamii nzima kwa wale ambao wako kwenye ndoa kuelewa mabadiliko ambayo yanatokea kwa wanawake wanapofika hichi kipindi. Kwa hiyo dalili ndo kama hivyo nilivyosema, kuna hii kutokwa jasho, msongo wa mawazo, kupata maumivu wakati wa kujamiana, na huwa wanahamaki kirahisi kwa wakati huu. Kwa hivyo kwa mfano hii ya kuhamaki ndio unaweza ukawa unaongea na mwanamke ambaye yuko kwenye stage hii, alafu akakuonyesha reaction fulani. Kwa hiyo wewe kama ni mwanamke mwenzie au ni mwanaume, upaswi kureact wakati ule. Unatakiwa kutulia na kujua kwamba huyu anaweza akawa sio kosa lake, lakini ni kwa sababu ya mabadiliko ambayo yanatokea kwenye mwili wake, ambayo sasa kwa kiasi fulani kama hayaelewi, anaweza akawa anafanya bila, au anafanya maamuzi fulani kwa kutumia hasira na nini bila ya yeye kuweza kujidhibiti kutokana na hayo mabadiliko ambayo anayapitia kwenye mwili wake. Kwa hiyo tunasema hizi dalili sasa ukiziangalia zinafanana kwa kiasi fulani na dalili za baadhi ya magonjwa kama vile hypothyroid, na ndiyo maana mwanzo pale nilisema ni muhimu kutembelea vituo vya afya. Na sio kwa mfano kwa mgonjwa ambaye ana hili tatizo la hypothyroid, uzalishwaji wa thyroid hormone zake huko chini, anakuwa na dalili kama hizi za menopause. Sio zote, lakini baadhi zinaingiliana. Kwa mfano hiyo kupata jasho usiku, kupata hizi hot flashes, msongo wa mawazo na kadhalika, huwa zinafanana fanana na za hypothyroid ambao ni ugonjwa mwingine kabisa. Lakini vile vile kuna magonjwa mengine. Kwa hivyo tunasema mtu akiona hizi dalili asije akafikiri tu kwamba ni menopause. Hapana, ni vizuri kutembelea vituo vya afya na hospitali ambapo sasa utafanyiwa vipimo and then wataangalia, wata rule out magonjwa mengine. Watapima kama inaweza ikawa thyroid au inaweza ikawa whatever, watacheck level za hormone, alafu baada ya muda sasa wataalam Kueleza kwamba kwa hizi dalili tunazoziona hizi, hii kitu ni menopause au ni kitu fulani, alafu atakupa ushauri wa kuzingatia ili kuweza kumudu kupita katika hichi kipindi, kwa sababu kwa almost kila mwanamke ambaye amejaliwa kuwa na hizi homoni, ambaye alikuwa anaona mzunguko wake kawaida na vitu kama hivyo, lazima atapitia kwenye hii stage. Kwa hiyo ni miaka kadhaa ambayo atakuwa anasafa kidogo kwa sababu ya ugeni na nini, lakini baadaye atakuwa okay. Kwa hiyo tunasema ni muhimu sana kwenda kufanya check up kwanza. Na wakati mwingine hizi dalili, kuna baadhi ya watu ambao, kuna wengine ambao kwa bahati nzuri hawajawa affected sana na irregular menstruation, yani mizunguko yao ilikuwa fixed, yani ilikuwa inakwenda vizuri kabisa, ni siku 28 net, hajawahi kutumia dawa hizi kiholela, hajawahi kuzidisha kitu fulani, hajawahi kucheza na mfumo wake wa uzazi, kwa hivyo alikuwa perfect, yani mzunguko wake ulikuwa haujawahi kucheza cheza au unacheza kwa mara chache sana. Sasa kwa wale wakianza kuona hizi dalili, anaweza kwa mfano akianza kuona amekaa miezi 3 bila kuziona siku zake, wengine wanaogopa, anahisi mama yangu hii hapa inaweza ikawa kansa. Kumbe sio kansa, ni mabadiliko tu ya kawaida ambayo yanatokea kwa kila mwanamke. Ndio maana tunasema hakuna haja ya kuguess. Ukianza kuziona hizi, unaweza ukahusisha kwenye hili swala la menopause, ukiangalia na umri wako na nini, lakini ili kuconfirm sasa, kuthibitisha kwamba ni nini ambacho kinatokea kwenye mwili wako kwa wakati huo, ni vizuri kwenda kwenye vituo vya afya kwa ajili ya kuonana na wataalam ambao watakushauri, watakupima, alafu watakwambia ni exactly kitu gani kinatokea kwenye mwili wako. Hatua ya tatu ambayo ndio ya mwisho sasa ni post menopause, baada ya sasa ya menopause. Kwa tunasema hichi ni kipindi kinachofuata baada ya menopause yenyewe, na wakati huu mwanamke hazalishi tena mayai. Ile kama tulivyoangalia kwenye makala zilizopita, kuna wakati tuliongelea mzunguko ule wa mwanamke na kinachotokea kwenye ovaries. Ovary, kule kwenye ovary ndo ambako mayai yanatoka alafu yanarutubishwa na mbegu za kiume, mtoto anatokea. Kwa hiyo kwa kipindi hichi basi mwanamke anakuwa hazalishi tena mayai, yani hana zile ovulation tena. Na tunasema dalili zile za perimenopause na menopause zinapungua kwa kiasi kikubwa. Kwa mfano zile hot flashes, kusweti usiku, kukasirika kasirika hivi na nini, hizi dalili huwa zinapungua kwa kiasi kikubwa, na kwa baadhi ya wanawake zinaisha kabisa. Zinakuwa zimekwisha kabisa. Na tunasema kwa baadhi ya wanawake dalili zile za menopause zinaweza kuendelea hata kipindi hichi, kwa baadhi wachache zinaweza kuendelea, na baadhi huendelea nazo kwa mpaka miaka 10 au zaidi. Kwa hiyo ni vizuri sana kuelewa hii hali inakuwaje. Kwa hiyo kwa post menopause mtu akishafika hapa, walio wengi zile dalili zinapungua, wengine zinaisha kabisa, na wengine sasa ndo anaweza akaendelea nazo kwa miaka hata 10 kulingana na mwili wake ulivyo, lakini kwa walio wengi huwa zinapungua. Lakini niongeze kitu fulani hapa. Tumesema kwamba hazalishi tena mayai, lakini inaweza kabisa inatokea, kwa sababu kuna baadhi ya maswali ambayo wataalamu wa afya tumekuwa tukiulizwa kwamba mtu akishaingia kwenye menopause anaweza akashika mimba. Jibu rahisi ni ndio, kwa sababu hii ni swala la hormone. Kwa mfano kwenye ile perimenopause tunasema mtu anaweza kukaa miezi 6 hajaona siku zake, anakuja kuona wa 7. Anakaa miezi 8 hajaona siku zake, anakuja kuona wa 9. Kwa hiyo you never know, unless kama ukipima na hata kipimo hakiwezi kuwa certain kivyo, kuna asilimia fulani ya hormone bado inaweza ikawa inatengenezwa kwenye mwili. Kwa hivyo kama ukikutana na mwanaume unaweza kabisa ukajikuta mwanamke ambaye ulikuwa umeshaanza kuona hizi dalili za kuingia kwenye menopause unashika mimba. Na nafikiri ushahidi upo tu, kuna wanawake wengi tumewahi kuona, unakuta mtu ana miaka 50, alikuwa hajazaa miaka hata 10, 15, lakini ghafla anapata mimba na anazaa kawaida. Kwa hiyo ni chances, lakini chances za kupata ujauzito kwa kipindi hicho ni ndogo sana, lakini sio kwamba huwezi ukapata kabisa, kwa sababu bado kuna mabadiliko fulani fulani ambayo yanakuwa yanaendelea kwenye mwili wa mwanamke. Kwa hivyo tunasema kuna uwezekano kabisa wa kupata ujauzito kwa kipindi hicho, lakini ule uwezekano unakuwa ni mdogo ukilinganisha na kipindi ambacho mwanamke alikuwa hajaingia kwenye menopause. Kwa hivyo uwezekano wa kupata mimba kipindi cha menopause au hata baada ya menopause upo, ila unakuwa ni mdogo. Na baada ya postmenopause sasa, mwanamke anavyokuwa kwenye hii postmenopause, baada ya menopause kutokea, what happens? Nini kinatokea upande wa magonjwa mbalimbali? Sasa kwa sababu ile homoni ya estrogen imepungua au haizalishwi tena kabisa kwa huyu mwanamke, anakuwa predisposed, anakuwa yuko kwenye risk, anakuwa yuko kwenye hatari ya kupata magonjwa mengine mbalimbali. Baadhi ya hayo magonjwa ni osteoporosis pamoja na magonjwa ya moyo ama heart diseases. Hii hutokana na kwamba tukumbuke ile estrogen kazi yake sio tu kwenye kuzalisha mayai na vitu kama hivyo, hapana. Inahusika pia kwenye process mbalimbali kwenye mwili, kwenye metabolism ya au mmeng'enywaji wa baadhi ya madini na homoni zingine pia hii estrogen inahusika. Kwa mfano, estrogen inahusika kwa kiasi kikubwa sana kwenye mfumo mzima wa uchakataji wa madini ya calcium kwenye mwili wa mwanamke, ambao hii calcium wote tunajua ni kwamba inasaidia sana kwenye mifupa, ule uimara wa mifupa. Sasa anapokuwa kwenye hichi kipindi ambacho ile hormone haizalishwi tena, basi inakuwa ni rahisi kwake kupata magonjwa haya ya mifupa, ambao ugonjwa wa mifupa tunauita osteoporosis, kutokana na calcium metabolism imekuwa affected. Na kinachotokea hapa ni kwamba ile density ya mfupa inapungua, na reason ni kwamba kwa sababu wakati huo calcium inakuwa ni kidogo kwenye damu, kwa hivyo na ile estrogen haipo, kwa hiyo mwili wenyewe sasa utajitengenezea namna au mechanism ya kuichukua ile calcium ambayo iko kwenye mifupa kuileta kwenye nini? Kwenye damu, kwa sababu calcium inahitajika kwenye damu. Na ikishafanyika hivyo, kinachotokea kule kwenye mifupa ambapo calcium imechukuliwa, ile mifupa itakosa uimara, inamaanisha density yake inapungua na inakuwa ni rahisi kuvunjika na vitu kama hivyo. Ndio maana wakati huo pia wanawake wengi utasikia analalamika, miguu inaanza, viungo mbalimbali vya miguu vinaanza kumuuma na nini, yani anakuwa na maumivu ambayo hayaelezeki, kwenye mikono, kwenye miguu, sehemu zote, kwenye mifupa kwa ujumla tunasema. Sababu kubwa inakuwa ni hiyo, kwa sababu ile estrogen ilikuwa inahusika pia kwenye kucontrol metabolism ya calcium, ilikuwa inahusika kwenye kubalance calcium iliyoko kwenye mifupa na iliyoko kwenye damu. Sasa ile hormone haipo tena, kwa hiyo calcium ya kwenye damu inashuka. Ikishuka manake mwili utajipa feedback fulani kwamba sasa tukachukue calcium ambayo iko kwenye mifupa ije kwenye damu kwa sababu inahitajika. Kwa hiyo mifupa itabaki kuwa mepesi na inakuwa rahisi kupata magonjwa kama ya osteoporosis pamoja na magonjwa mengine kadha wa kadha. Kipindi hichi ndo huwa yanakuwa yanatokea kwa mwanamke kutokana na hayo mabadiliko ya kimwili, especially kwenye homoni hizo za kike. Kwa hivyo sasa tuangalie matibabu ya dalili zinazoambatana na menopause. Kama tulivyosema, hii menopause inakuwa na dalili nyingi nyingi, hasa nyingine sio nzuri, zinashusha ule ubora wa maisha ama zinapunguza quality of life kwa wanawake hawa. Kwa hivyo kuna baadhi ya matibabu ambayo yanahitajika ili mwanamke aweze kuwa sawa na aweze kuendelea na shughuli zake anavyokuwa anapitia kwenye hivi vipindi mbalimbali vya menopause.
Kwa tunasema baadhi ya dawa huweza kusaidia kupunguza dalili mbaya za menopause kama zile hot flashes, depression na kadhalika. Kwa hiyo na dawa kama homoni za kike hutumika wakati huu. Kumbuke kwamba tumesema menopause inasababishwa na kwa kiasi kikubwa na homoni kama estrogen kushuka. Kwa hivyo ili kuweza kuweka mwili kwenye hali yake ya kawaida, inabidi mwanamke apate ile homoni kutoka nje kwa dozi fulani. Yaani inakuwa ni dozi ndogo ambayo itamsindikiza kipindi hichi akiwa anapitia haya mabadiliko, lakini baada ya muda itastop. Kwa hiyo anaweza akapewa hizi homoni na zipo, ziko kabisa ambazo zimeunganishwa kwa ajili ya matibabu rasmi ya hizi dalili ambazo zinaambatana na menopause. Lakini pia kuna dawa nyingine kama vile calcium na vitamin D hutumika pia, kama naweza kuona kwenye dawa nyingi ambazo ni supplement kwa ajili ya watu wazima, unakuta wameweka na calcium mle. Inasaidia sana kwenye pale ambapo tumesema mwanamke akishaingia kwenye menopause, kiasi cha calcium kwenye mifupa kinapungua kwa sababu calcium iliyoko kwenye damu imepungua. Kwa hivyo ili kuweza kubalance hicho kiasi, wakati fulani mwanamke anaweza kahitaji kutumia hizi supplement zenye calcium pamoja na vitamini. Lakini pia ni muhimu kuzingatia kwamba dawa hizi ni vyema kuzipata hospitali baada ya kufanyiwa vipimo vinavyostahili. Unazipata hospitali au unaweza ukazipata kwenye pharmacy, lakini ni vizuri ukawa umeshachekiwa. Kwa hiyo uende hospitali ukutane na wataalamu kule wakuangalie, wakuandikie dozi sahihi kwa ajili ya tatizo lako, and then kama dawa hiyo haipo hospitali, basi utaipata pharmacy, utakwenda pale na prescription ya kwako, and then utapatiwa dawa kwa ajili ya kuweza kupunguza makali ya hizi dalili mbaya za menopause. Kwa sababu wakati fulani pia unakuta mtu unakasirika kasirika, alafu unatakiwa kwenda kwenye mahala fulani ambapo unatakiwa kufanya maamuzi. Kwa hivyo ni muhimu kujaribu kushusha ile hali ili shughuli nyingine za kijamii ama kiuchumi ambazo huyu mwanamke alikuwa anajihusisha nazo ziweze kuendelea kama kawaida. Na ni muhimu kuchekiwa kwa sababu kama vile ambavyo tulikuwa tunasema kwenye makala iliyopita ya matumizi ya baadhi ya dawa hizi za uzazi wa mpango, hizi dawa ziko nyingi, ziko za aina tofauti tofauti. Kwa hivyo kuna baadhi ya dawa ambazo mwanamke fulani anaweza kutumia ikamsaidia, na mwingine anaweza kutumia dawa hiyo hiyo na isimsaidie. Kwa tunasema kuna baadhi ya wanawake miili yao haiendani na dawa za aina fulani, au kutokana na tatizo fulani lingine ambalo huyu mwanamke analo, dawa fulani inaweza isimsaidie. Kwa hivyo ni muhimu sana mwanamke usije ukaona labda mwenzio alikwenda akapewa hii, basi na wewe ukashuma kwa sababu yule ilimsaidia ile, basi na mimi ngoja niitafute hiyo hiyo. Hapana, ni vizuri kwenda hospitali, unachekiwa vizuri, unaulizwa maswali vizuri ya kitaalamu, alafu wanaangalia sasa kwa hali yako ulionayo kiujumla na historia yako na nini, dawa ambayo itakufaa wewe ni hii, sio kwamba dawa inayomfaa yule na wewe itakufaa. Hapana. Kwa hivyo ni muhimu sana kutaja hapa kwamba mwanamke achekiwe kwa sababu miili hiyo haifanani. Na ndio maana pia tumesema mwingine anaweza kaingia kwenye menopause akiwa na miaka 45, mwingine akaingia akiwa na miaka 38. Kwa hiyo hii miili inatofautiana, ndugu wasikilizaji na watazamaji wa PDK Generation. Muhimu sana kwenda hospitali, tusizoee kutumia tu dawa kwa kutumia uzoefu wa wenzetu wengine ambao miili yao ni tofauti na ya kwetu. Mambo mengine ya kuzingatia ukiachana dawa, kuna mambo ya muhimu ya kuzingatia kipindi hichi ambapo mwanamke anakuwa kwenye menopause. Ni muhimu sana kuzingatia kufanya mazoezi mara kwa mara. Kufanya mazoezi na yafanyike kwa kiasi chake, isiwe pia too much. Lakini pia ni muhimu kuacha kuvuta sigara. Kama mtu alikuwa anavuta sigara, basi acha kabisa kuvuta sigara. Na hii kuvuta sigara inaweza kuwa direct au indirect. Kama ulikuwa unavuta moja kwa moja, acha. Lakini pia kama unakaa kwenye mazingira ambayo unakutana na wavuta sigara wengi, pia ni vyema kuyakwepa hayo mazingira kwa ajili ya kuzuia ile ambayo tunaita ni second hand smoking. Yaani wewe unakuwa huvuti, lakini unakaa na mtu anayevuta au unapita mazingira ya karibu na wanaovuta, kwa hiyo ule moshi na wewe unaupata, kwa hiyo wewe unakuwa ni second hand, umevuta na wewe kwa sababu umepata ule moshi. Kwa hivyo ni kukwepa hayo mazingira kwa sababu na yenyewe yanaongeza ukali wa hizi dalili. Lakini pia jaribu kupata usingizi wa kutosha, upumzishe mwili ukishafanya zako mazoezi na nini. Jaribu kupata usingizi wa kutosha. Kama ulikuwa unakesha, ulikuwa na mambo ambayo unaona kabisa haya hayakusaidii lakini yanakukeep busy, vitu kama simu na nini, achana nazo, weka pembeni, ikifika muda fulani kalale. Na inashauriwa kama umeamua uwe unalala saa 5 au saa 4 usiku alafu unaamka saa 11, basi iwe hivyo kila siku. Yaani uzoeshe mwili wako kulala na kuamka wakati ule ule. Kama umezoea kulala saa 4 na kuamka saa 11, basi hakikisha ikifika saa 4 umeenda kitandani, umezima kila kitu, simu na nini. Mambo ya kuchat haya kidogo siku hizi najua yanatuathiri sana, yani ni kama tunaendeshwa na simu sana, lakini ni muhimu basi unapokuwa kwenye hii menopause, achana na hivyo vitu, jaribu kupata usingizi wa kutosha. Ikifika muda ambao wewe umejiamulia, kama umeamua kulala kuanzia saa 3 usiku mpaka uamke saa 10 alfajiri, it's okay. Japo kwa wanawake wengi wanapokuwa kwenye hii hali, mara nyingi ikifika saa 10, saa 9, huwa wenyewe automatically wanaamka. Lakini ni muhimu kujaribu kupunguza matumizi ya vitu ambavyo sio vya lazima na ratiba ambazo sio za lazima. Ukishatoka zako mazoezi, umefika, umeangalia taarifa habari ama umefanyaje, saa 4 nenda kalale, amka saa 12, saa 11, itokee kulingana na shughuli zako. Lakini pia kama ni mtumiaji wa pombe, basi usinywe pombe nyingi, kwa maana ya punguza kiasi cha pombe unachokunywa. Lakini pia rekebisha uzito wako, uwe uzito unaokubalika kiafya. Kwa hiyo unaweza ukacheki ile BMI kwa maana ya range ya ratio ya urefu na uzito wako. Muhimu kuangalia kwa sababu uzito unaendana na urefu. Kwa hiyo kama una urefu fulani unatakiwa kuwa na uzito fulani. Hii ni formula tu inapatikana kirahisi, au kama unahitaji tukusaidie kama PDK Generation tuna formula tutakuwekea. Unaweza ukatuwekea comment hapo chini, tutakuwekea tu namna ya formula. Unapima tu urefu wako alafu unacheki na uzito, unaangalia kwamba kumbe kulingana na urefu wako basi uzito ambao unaruhusiwa ili uwe na BMI ambayo ni inakubalika kiafya ni kuanzia kilo kadhaa mpaka kadhaa. Ukizidisha hapo ni tatizo, pia zikipungua zaidi ya hapo pia inakuwa ni tatizo. Lakini pia tunashauri kula chakula chenye madini ya calcium. Kama tulivyosema ni kwamba calcium inakuwa imepungua sana kwenye damu, kwa hivyo ni muhimu kula chakula chenye madini ya calcium. Lakini na vyakula vyenye madini nimewahi kueleza huku nyuma vyakula gani vyenye madini ya calcium kwa wingi. Lakini vile vile ni muhimu kuwasiliana na mtaalamu wa afya ili kujua kama unahitaji kutumia vitu vingine kama vile multivitamin na kadhalika na kadhalika. Alafu baada ya muda utaona mambo yako yanakuwa shwari kabisa na hautakuwa na wasiwasi na utaendelea na shughuli zako kama kawaida. Kufikia hapo tumefika mwisho wa makala yetu hii kwa siku ya leo. Kwa hivyo endapo una swali lolote, una maoni, unaweza ukatuandikia kwenye sehemu ya comment. Lakini in case umependa hii makala, unaweza ukalike pia, unaweza ukashare na marafiki kwenye magrupu yako ya WhatsApp, kwenye Telegram, kwenye Facebook. Unabonyeza kwenye share hapo, alafu hiyo linki unawatumia watu wako walioko kwenye contact zako, ili nao waipate hii elimu waweze kuwasaidia watu ambao wanapitia kwenye hiki kipindi cha menopause, ili maisha yaendelee kama kawaida, wakijua kwamba ni mabadiliko tu yanatokea kwenye miili yao. Na la muhimu zaidi basi, ndugu mtazamaji wetu, usisahau kukliki hiyo subscribe hapo chini, kialama chekundu hicho, bonyeza kwenye subscribe namna hiyo, alafu bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala hizi pindi tunapoziweka kwenye channel yetu hii ya PDK Generation. Asante sana kwa kunisikiliza na kwa kuwa nami mpaka wakati huu. Mungu akubariki sana na tukutane kwenye makala ijayo. Alamsik.